Inayolenga uimarishaji wa uchumi wa baharini kama vile uvuvi na uchukuzi wa meli baada ya kaunti hiyo kupokea ufadhili wa shilingi milioni 190. Pesa hizo ambazo zimetolewa chini ya mradi wa kitaifa wa kuimarisha uvuvi na maendeleo ya uchumi wa kijamii zinapania kupanua shughuli za uvuvi Kilifi na kuboresha uhifadhi wa samaki kaunti hiyo. Faith Bonareri afafanua zaidi.
Lucy Kapombe, mratibu wa mradi wa mpango wa kitaifa wa kuimarisha uvuvi na uchumi wa samawati katika kaunti ya Kilifi, asema kuwa wametoa milioni 190 ya kunufaisha wavuvi na kati ya vikundi vilivyonufaika wapata boti 30 zitakazosaidia wavuvi kuvua katika bahari kuu. Akizungumza eneo la Ngomeni, kata ya Magarini, amesema ujenzi wa mabwawa ya kilimo cha baharini unaendelea katika maeneo ya Mwachideko na Ehialeni, na kuongeza kuwa visima virefu sasa vinajengwa ndani ya kaunti ya Kilifi ili kuanza kutekeleza miradi ya unyunyizaji maji mashambani.
Mimi naitwa Lucy Kapombe na mimi ni County Project Coordinator Kilifi County. Leo tuko na furaha sana kwa ajili ya umbali ambao tumefika kama mradi, na kama mradi hii ni awamu yetu ya pili ya kupeana hundi ya pesa. Kwa saa hii tumepeana takriban milioni 190 kwa vikundi 100 ambao iko katika value chains tatu. Value chain ya mifugo, kuna mambo na uvuvi na mambo na ukulima.
Justice Aniere, ambaye aliwasilisha mchakato wa ufugaji wa kaa kwa Rais William Ruto wakati wa ziara hiyo, alisema ana furaha kuwa serikali imefungua viwanda cha kuchakata samaki Kichwa cha Kati. Steven Charo Katana, mwenyekiti wa mradi huo, asema serikali iliwasaidia na milioni 50 kiwanda cha kusindiki samaki ambacho pia kina kituo cha kuhifadhia samaki na eneo la kufugia samaki.
Kwa majina yangu naitwa Steven Charo Katana na mimi ndimi BMU chairman wa Kichwa cha Kati. Nimefurahi sana leo kupata vyombo vya habari ili kuweza kusumulia machache ambayo serikali yetu ya kitaifa imeweza kututulikia. Kitu cha kwanza wameweza kutusaidia na ule mradi umegharimu takriban shilingi milioni 50, na tumefurahi ndani yake kuna mahali kwa kumfanyia processing ule samaki. Baada ya pale tuna chumba cha kumhifadhi na pia tuna chumba za kuzalisha samaki wakati tunapoleta samaki kwa wingi. Kwa hivyo tumeshukuru sana katika serikali yetu ikiongozwa na rais wetu Samuel Ruto, na imekuwa faida kwetu kama jamii.
Faith Bonareri, Look Up TV.